Kwaona huku unapambana
Natafuta chochote kitu ili maisha yasonge.
kwenye upambanaji huu, ndugu yangu. Isitoshe bado ni kijana.
Sawa sawa sawa.
Imefika stage mpaka umefika hivi, umejituma. Bila shaka na imani kwa huu mtaa wanakutegemea wewe hapa kwa kuwahudumia, si ndio hivyo?
Shida wanakopa.
Na kwenye upande wa kukopa, kukopa hiyo ni kawaida, kwa sababu hamna biashara ambayo huwezi kukopa ukaacha, yani hamna, yani haipo, kwa sababu usipokopa wateja wanakukimbia.
Watu wanakopa sana, wanakopa sana.
Odi.
Karibu karibu.
Mambo.
Poa, vipi?
Safi kaka, mambo.
Habari,
Nzuri.
karibu.
Asante. Nyanya unauzaje?
1000 moja, 1000 moja, 1000 moja, 2000. Kitunguu kunauza 200 kimoja, hapa 500, 300, 300. Sijui unataka nikuhudumie nini?
Mimi naomba nyanya tu za 500. Na kitunguu cha 100.
Sasa 500. Sasa dadangu cha 500. Basi sawa, unajua hapa nitakupa kwa leo. Leo nakupa tu. Kingine nini?
Kitunguu cha 100.
Kitunguu.
Sawa. Simba chini.
Wote sawa, chenchi na baki 700 hii hapa.
Aya, asante.
Kuwa na amani, kuwa na amani.
Dada, samahani,
Bila samani.
bila shaka wewe ni mgeni kwenye huu mtaa.
Ya, mimi mgeni.
Vipi, umefikia wapi?
Kwani umeniuliza?
Anahitaji kujua.
Pale hivi niuze sijakuna.
Ah, kumbe jirani.
Ah.
Sasa sister, samahani, nimezungumza na wewe
Na
kutokana na muda uliopo na wewe mwenyewe ni mgeni, unawahi kwenda kupika, sidhani tunaweza kuongea hapa yakaisha sasa hivi. Naomba nipatie namba yako ya simu tuwasiliane.
wewe niambie tu, hata usijali. Siwahi sana kivile.
Ah, hatuwezi kuweka maneno hadharani, ni ya faragha, anatakiwa kwenye simu zaidi.
Bukara.
Samahani lakini yes.
Kwa nini labda? Kwa nini tusiniambie hapa sasa hivi?
Ah, na imani umeshaelewa kwa sababu ni mtu mzima tayari. Sawa.
Poa.
Samahani, si unajua maisha yetu haya, maisha yetu ndio tunayoishi sasa. Ah, hebu nipe simu yako niweke namba, tafuta, utatumia message, utanipigia, tutawasiliana. Samahani lakini hii hapa tentafuta, si una message? Basi tutanitumia message.
Poa.
Sawa eh? Sawa, wasalimie huko eh. Oa. Eh,
Ndugu yangu bana, niambie.
poa. Bila shaka huyu mtoto hakuna mjua,
Hapa wanakuja watu wengi kaka, ila huwa namuona leo ni kama siku ya pili.
anaonekana ni mtu mwenye heshima yake, mwenye maadili yake.
Yeah. Kaka, kwambie kitu kimoja, sawa? Katika maisha usimtazame tu mwanamke kwa siku moja ukaona labda ni mtu mwenye maadili sana.
Mhm.
Unaona? Ili
Da, mambo.
Poa.
Samani,
Bila samani.
salimiani kidogo. Wow. Ah.
kumwelewa mtu unatakiwa utengeneze ukaribu naye ili kumsoma akili yake ipoje.
Sawa.
Alafu pia wanawake wa siku hizi kaka wa mjini, sio wanawake.
Mm. Mm.
Ukitaka mwanamke nenda vijijini.
Sawa.
Kwanza wanawake wa vijijini wanalima, wanapiga kila kazi.
Sawa.
Yaani wewe unatoka na yeye anatoka, wanaenda shamba, wanafanyaje. Ila wa mjini
Samani, mimi naitwa Vinicius na naishi mitaa wa juu tu hapo kati. Sijui wewe unaitwa nani mwenzangu?
Naitwa Sandra.
Oh, wow. Jina zuri. Sandra. Nimeona kwenye TV enzi hizo bwana. Eh? Kumbe ndo wewe. Ulikuwepo wewe.
Ah ah.
Wewe ni mrembo, unajua nimeshika mkono wako mpaka yani una mwili laini kiasi kwamba hata biskuti huwezi vunja, unajua.
Asante.
Alafu mimi mwenyewe nilivyokuona tu kapapuka moyo pa. Yaani kama ni vile nimemuona malaika ameshuka kutoka mbinguni. Eh?
Kaka, niambie ulichonisimamishia make na haraka na wahi nyumbani.
Oh, okay sawa. Basi sasa tumekukwaza samani. Naomba tu namba yako, mimi nitakuchekea ama mengine tutazungumza. Najua hapa barabarani na maneno mengi ya kukuzungumzia na wewe, alafu naweza kujikuta muda hautoshi. Zero ngapi kwani?
07570212.
Ah. Sasa beautiful. Ah, beautiful.
Okay, poa, kuwa na siku njema.
Okay, asante. Mimi sina shida, yaani mimi nipo, si niko na wewe. Yaani mimi nakusikiliza wewe, ukishasema hivi mimi ni namaliza. Unajua? Yaani huu muda
Vipi ndugu yangu?
Kama kawa.
Kama kawa.
Barabara baba.
Uhuru.
Huru.
Ndio. Mimi napita.
Mambo yanaenda.
Unapita?
Haina noma.
Eh.
Nitakucheki baadaye.
Haina noma.
Sawa.
Mpe hai mwanangu.
Poa poa.
Sasa sikia. Fanya unipe hela hata kama 200,000 hivi. Alafu ninanili. Wow, Sandra. Poa vipi? Karibu. Uko poa? Unatoka wapi tena huko?
Natoka huko tu kuzurura zurura, make nimechoka kukaa ndani.
I see. Okay, mimi niko hapa napiga story na jamaa wangu hapa. Oh, Ahmed. Oh, dada anaitwa Sandra. I'm so sorry. Huyo ni rafiki yangu anaitwa Ahmed Boy.
Hebu achana na hayo mambo. Huyu binti unamjua?
Hebu subiri kwanza, nyie ni marafiki?
Ndio.
Mnafahamiana?
Oh.
Oh, sikia sawa. Naona kama vile unanitoa kwenye mudi, unaniingizia sehemu sio kwa sahihi. Wewe, huyu unamjua?
Oh, sikia. Kwa nini serious au?
Huyu unamjua?
Sandra. Sandra. Sema tu kweli.
Sikia.
Kwani
Sikia. Mimi ninavyokuambia huyu binti. Sawa. Amefika tu kwenye kijiji hiki, mimi nikawa nimemnyaka. Sasa nashangaa wewe una hivi, oa, unamuelewa huyu? Unamuelewa huyu?
Hem, subiria. Mbona sielewi mnagombania nini?
yani kwa hivi. Kwani bila shaka ni
Kwa mpaka sasa unavyoongea hivi ni kitu gani ambacho hujakielewa kuhusu naloliongelea mimi?
mimi nimeshakutambulisha. Sawa? Kwa hiyo
Hem, ngojeni niwaambie, kelele nyingi hapa za kazi gani? Nisije mkajaza watu bure. Sasa nyie sikieni. Anayependa kwa dhati ni nani? Kati yenu nyote.
mimi ndo nakupenda. Yaani sio sisi, yaani sema nyie, mimi hapa.
Sawa, nishakuelewa. Si mnanipenda na hamtaki kunipoteza.
Mimi hapa. Mimi ndo sitaki kukupoteza wewe, unajua.
Okay, poa. Sitaki mgombane. Nawapa sharti.
Huyu ni mtu wako kweli? Hebu ongea ukweli wako bana.
Sikia, mimi nawapa sharti moja.
Shati gani kwanza hilo? Shati gani?
Mbili, usiwahi. Si unaniona jinsi nilivyo.
Mimi nishasema nakufa kwa ajili yako, yaani vyovyote vile.
Nawapa sharti moja.
Ndio.
Nahitaji zawadi nzuri ambayo kila mmoja kati yenu kesho aniletee. Zawadi nitakayoipenda mimi.
Ndio.
Huyo ni
Mimi yaani zawadi gani?
kesho muda huu huu mahali hapa hapa, sijui iwe gari iwe hayo utajua wewe.
Gari. Sasa subiri, nyumba au kesho. Sasa sikia na Sandra. Sandra.
Ndugu yangu. Hebu amka. Unaenda wapi? Unaenda wapi? Eh?
Kwa jambo ndogo mpaka kuja kumfikisha hapa. Ya leo nahisi kuna surprise ambayo inatakiwa niwapatie na muijue. Niona mtafurahi pia. Na imani kama wewe ndugu yangu nimeshakuhadithia kuhusu vitu vingi sana. Mimi
Mimi najua haina shida. Haina shida kabisa.
Basi Shem, yeye jitahidi basi kubalance maneno ya kuongea. Maana makochi yana vumbi, nataka nijaribu kufanya usafi.
Shemeji yako anapenda usafi sana wewe.
Niishi na wewe, umeona?
Sana.
Undugu kasoro sasa.
Ehe.
Umeona?
Baby, unataka nani? Kama hebu egemea hapo. Hebu ngoja kwanza. Hizi remote. Unajua hapa. Kikiwa baby, kubadilisha channel ya.
Ah, bwana acha hapo hapo.
Ah, ndio unapenda. Ah, haya, endelee.
Sawa. Sasa nimempata mwanamke na nimempata, isitoshe hayuko mbali, mwanamke yuko karibu ya naweza nikamuita then mkamuona tukafanya na mambo mengine.
Oh.
Yes.
Kwa cha kufanya muite, watambulishe na wenyewe ili wamjue.
Oh.
Sawa.
Yaani hilo ndio jambo. Kwanza nilikwambia mwanamke sahihi anakuja kwa muda ulio sahihi.
Sahihi.
Kwa hiyo kutakiwa kuwa na haraka rafiki yangu. Si unaona sasa hivi mambo mazuri ndio hayo.
Ni kweli. Ndio maana kuja kwa haraka kwa upande wako.
Shem, nikwambie kitu.
Naam.
Basi nitambulisha hata haya makochi yamekaa vibaya, nataka niyarekebishe vizuri kidogo, nitapungua nje.
Oh. Okay. Basi baby. Baby. Jamani baby. Ndio kuwa mbali.
Salama.
Nzuri.
Sasa basi, sitaweza kuongea mengi sana zaidi. Kwa hiyo mpaka sasa hivi, mpaka leo hii, huyu ni shemeji yenu na namfanyia surprise.
Wow, Shem, karibu.
Kwa hiyo mi na imani mpaka sasa hivi surprise ambayo nataka nimfanyie sana. Hebu simama. Hey. Surprise. Onyeshe mkono. Wow.
Wow.
Penda sana baby. Kama ulivyoona ni wa surprise. Kwa hiyo kuanzia leo huyu ni mke wangu, pia nyewe ni shemeji yenu. Sawa. Una jambo la kuongea?
Hapana, sema nimefurahi tu kumuona.
Mai bwana, nataka kufanya usafi.
Sasa basi.
Ngoja tutafanya usafi baadaye.
Sasa basi. Mada ya moja kwa moja. Kwa huyu yumo ndani na vitu ambavyo vinatakiwa, nahisi umevaa zile nguo, nahitaji ukazichukue, shemeji yako azifue.
Shem, unavuka mipaka shemeji yangu.
Na shemeji.
Tunaheshimiana.
Ndio.
Iweje mkeo aje afue nguo za mchumba wangu? Yaani sijakuelewa, mimi sina mikono. Ah ah. Karibu mgeni, nitafua mwenyewe. Yeah.
Shemeji, ni kitu, kuna kitu ambacho kijui, ila na imani kadri tutakavyokuwa tunaenda utakielewa.
Au niende nikafue sasa hivi.
Medi, si nakuwa tu nalala hapa sebuleni, hamna shida. Eh? Sasa
Bei sebuleni kiaje? Mbona sielewi?
Yaani anachomaanisha hapa sio kwake. Uelewi nini sasa?
Bei, unamuelewa ndugu yako?
Umenisikia?
nasikia sikia tu.
Kwa hiyo ninachokiongea mpaka sasa hivi haujaelewa?
Kwani wewe unamuelewa?
Mimi namuelewa.
Sasa
Kwani mbona mimi sikuelewi? Ukumwambia ukweli?
Ukweli gani tena Shem, mbona siwaelewi? Naomba
Mwambie akwambie. Nataka tuje tukuaibishe. Wewe Vini, wewe Vinicius.
jamani, siwaelewi.
Utaficha mpaka lini? Eh? Unajua sometimes uongo sio kitu. We mweke wazi.
mai
Yaani
nikufahamisha kwa mpenzi wako Sio dhambi wala sio kosa. Yeye tu aje, tutakuwa tunaishi naye hapa.
Sasa hivi huyu sio wewe, huyu sio mpenzi sasa hivi ni mchumba. Kwa muda wowote anaolewa.
Sawa, sawa, hata kama ukishamuoa tunakuwa tunaishi wote tu hapa hapa, haina shida.
Pei, hii nyumba ni ya nani? Naomba unieleze ukweli, hii nyumba ni ya nani?
Unasikia? Kwanza nguo ulizovaa mpaka sasa hivi sio za kwako, ila kwa kuwa ni ndugu yangu nitaamua kukustiri kwa njia hiyo.
Medi, niache tu hii simu niendelee kutumia.
Naomba hiyo simu, naomba hiyo simu, naomba hiyo simu, naomba hiyo saa.
Wewe una vitu vingi Medi.
Toa saa hiyo basi, eh?
Ndugu yangu, naomba hiyo saa.
Medi, vitu kama hivi Medi. Si unaniachia tu Medi, si unanunua vingine.
Hata hivyo umeshatumia sana, umeshatumia.
Unajua, najua mimi nimeishi na yeye muda kitambo na imani siwezi kukuacha hivi. Sawa na kwamba nikupatie hela uende pale kwa Shabani, amejenga nyumba nyingi sana. Kwa hiyo uende ukapange hata single. Kama utapenda na utamuoa basi fresh.
Huyu ni wa kwangu huyu.
Shika hela hii hapa. Shika hela hii hapa.
Medi.
Chukua hela hii hapa. Haya, kuanzia leo hela hii hapa.
Itakuwa nashukuru sana, nashukuru umenistiri.
Kwa hiyo
Saidiwa msaada tuondoke.
na
Asante Medi, nitapata pa kuishi hata siku.
Eh?
Wewe ni wa kupokea vichenchi chenchi kama hivi?
Hizo ni chenchi, mlikuwa nazo hata hizo.
Mai.
Chukua muondoke.
Mai, ngoja tu kweli.
Hii.
Nasumbua.
Mai.
Hebu tokeni basi, tokeni.
Mai, please usilie.
Tokeni, tokeni. Nasumbua sumbua.
Mai, usilie. Tafadhali.
Hakuna, nendeni bana.
No, ma.
We beba bana mzigo wako uondoke nao.
Haya, hapana, Mai, hapana.
Hebu beba mtu, alafu na hizo nguo zirudishe, hizo nguo ulizovaa hizo.
Twende, twende.
Na hizo nguo zirudishe hizo nguo.
Mai.
Kipitana na vimba vimba. Kumbe matajiri wa walingi baneti.
unajua
Nimegundua sisi ambao tunapewa kujishikisha shikisha kwa watu. Yani watu tunatamba sana.
ndio hivyo.
Kumbe mtu yani alikuwa analinga TV kubwa, makochi, nini, masofa yote, sijui nini, yani kumbe vyote yani ni vya kwake. See,
Ndio hivyo.
unajua mimi nimejifunza kitu kimoja.
Hebu nenda chumbani na kuita.
Nimejifunza kitu kimoja rafiki yangu. Katika maisha tunatakiwa tuishi kwa system, unaona? Sehemu fahamu, unaona? Yaani hicho ndio kitu nilichojifunza. Hapo pili, nimegundua ya maisha, yani ili ufike unapotakiwa kufika, unatakiwa uishi vizuri na watu. Yani usimdharau mtu. Yani tuishi vizuri, uwe nacho usiwe nacho, kikubwa tu ni kuheshimiana na kupeana upendo.
Sawa kabisa.
Si unaona kama huyu jamaa sasa hivi yani alikuwa anajiona yani akipita eti mimi dirisha, mimi dirisha, kumbe hamna lolote, ni mbwembwe tu. Alafu mimi sasa yani hata nilikuwa simpendi kabisa, ni basi tu yani alikuwa ile akijipitisha pitisha pale gengeni kwangu. Mimi ngoja wewe nenda ukafurahi na shemu, acha mimi nikuta hapa naangalia angalia haka ka mchezo, maana huwa nakafuatilia sana haka ka mchezo.
Ndugu yangu, hebu nakuja sasa hivi kwa sababu kuna maelekezo nampa.
Sawa wewe ni hakuna shida, wewe ukichelewa chelewa mimi utanikuta nishaondoka.
Kwa hiyo
Ngoja nimalize malize hapa kuangalia hapa. Ngoja nibadilishe, maana leo hapa leo ni kujinapa tu, maana wale walikuwa wanajifanya wajuaji wale sasa hivi hawapo.
basi sawa.
Wewe ni bi mdogo eti bi mkubwa na mbenchi Medi. Sisi naendelea, movie inaendelea. Nakuja nafanya mzunguko napata vimaokoto vyangu nakuja kumnyang'anya mke Medi. Mwendelezo huu. Hivi wewe. Basi ilikuwa tu ni siku ile jamani. Watazamaji, leo nimefika katika mita fulani hapa, tuko na watu tofauti tofauti, tunachukua habari za hapa na pale, na hapa ni ambayo kila mmoja anaimudu.
Hapa nipo na kijana mmoja, asante sana kwa ushirikiano wako.
Nadhani tunaenda kumjua yeye ni nani, ni kazi yake ni nini.
Nadhani.
Moja tukutembelea kwenye soko lako unapouzia tupate kuvaa yebo yebo na sisi tupendeze. Hizi kama yebo ulizozivaa wewe labda ndio za 3000 au za elfu ngapi?
Ya, hii shilingi 3,000.
Hapo sawa. Basi ni jambo zuri. Asante.